A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa salli ala al-anbiya'i wal mursalin wa ibadillahi salihin, amma ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia fursa hii ya kukutana tena katika darsa letu la leo lenye kichwa kisemacho Arafa au siku adhimu ya Arafa na kuchinja. Siku adhimu ya Arafa na kuchinja. Hichi ndo kichwa cha darsa letu la leo, na tunataka kuzungumza umuhimu wa siku hii adhimu, siku ya Arafa, siku ambayo ni ya tarehe 9 katika mwezi wa Dhulhijja, mfungo 9 au mwezi 9, mwezi 9 katika mfungo 3. Mfungo 3 ndo Dhulhajj, tarehe 9 au mwezi 9 ndio siku ya Arafa. Siku hii ni siku adhimu sana, siku ambayo katika mapokezi yaliyopokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema Haj ni Arafa. Leo sisi tunataka kuzungumza kwanza kabisa umuhimu wa siku hii, na pili nini kinachotakiwa kufanywa katika siku hii, na tatu nini matukio ya kihistoria, umuhimu wake katika historia siku hii, na vile vile kutazama sisi ambao hatujakwenda kwenye ibada ya hija mwaka huu, na ilhali tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe katika hija mwakani na miaka ijayo insha Allah, hayo yapate kutusaidia. Kwa hiyo tukiwa tuko katika kuzungumza siku adhimu ya Arafa na kuchinja, tunataka kuyazungumza hayo tuliyoyataja kwa kifupi, ili tuone nini ambacho kinaweza kitakacho kutufanya sisi tukitoka katika darsa hili tuwe tumepata faida insha Allahu Taala. Kama ilivyokuwa desturi yetu kama Waislamu, huwa tunapenda kile tunachokizungumza tukirejeshe katika Qur'ani kwanza, ili tuone Mwenyezi Mungu Jalla al-Ula amezungumza vipi juu ya swala hilo tunalolizungumza, kisha kumrejelea bwana wetu mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesemaje, ahlubaiti wake watukufu wamesemaje, maswahaba wamefanya nini na maulama wanasemaje, ili tupate faida. Sasa tukirudi katika Qur'ani tukufu kutazama umuhimu wa siku hii ya Arafa, hii siku adhimu, tunakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara, katika sura ya pili kuanzia aya ya 196 mpaka 197 ameeleza kwa ujumla ibada za hija. Ukitazama mathalan katika hii aya ya 196, na nitasema baadhi tu ya maneno ndani ya aya hii, halafu twende katika maudhui yetu tuliyokusudia. Mwenyezi Mungu hapa anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa atimmu lhajja wal umrata lillah, na timizeni hija na umra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fa in uhsirtum famastaisara min alhadi, na ikiwa mkizuiwa basi chinjeni wanyama waliowepesi kupatikana. Halafu anaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuelezea yale ambayo yanatakiwa kufanywa na watu wanaokwenda hija na umra, na ikiwa kuna dharura zimewatokea nini cha kufanya, na ikiwa kuna makosa yamepatikana nini cha kufanya. Hayo yako katika aya 196 ya Suratul Baqara. Kisha katika 197 Mwenyezi Mungu anasema alhajju ashhurum ma'lumat, hija ni miezi maalum. Faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, na anayekusudia kufanya hija katika miezi hiyo basi asiseme maneno machafu wala asifanye vitendo vichafu wala asibishane katika hija. Wama tafalu min khairi ya'lamuhu Allah, na kheri yoyote mnaoifanya Mwenyezi Mungu anaijua. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, na jitengenezeni zawadi, tangulizeni ya zawadi, hakika zawadi bora ni uchamungu. Fa inna khaira zadi taqwa, hakika zawadi bora mtakayojitangulizia nyie ni uchamungu. Wattaqullaha ya ulil albab, na mcheni. Wattaquni ya ulil albab, afwan, na nicheni mimi enyi wenye akili. Sasa katika aya 98 ambayo inafungamana na hasa darsa letu la leo kuhusiana na siku ya Arafa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, si vibaya kwenu kuitafuta fadhila ya Mola wenu mlezi. Fa idha afadhtum min arafatin, na mtakapomiminika kutoka Arafat, fadhkurullaha inda almash'ari lharam, basi mtajeni Mwenyezi Mungu penye mash'ari lharam. Wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ddallin, na mkumbukeni kama alivyokuongoeni ijapokuwa zamani mlikuwa miongoni mwa watu waliopotea. Sasa katika aya hii ya 198 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja Arafat. Ametaja Arafat, fa idha afadhtum min Arafatin, na mtakapomiminika kutoka Arafat. Kwa hiyo hii siku ya Arafa au mahala hapa Arafa pametajwa. Turudi tuweke maelezo zaidi. Arafa ni siku kama tulivyotangulia katika utangulizi wa darasa letu kuisema, ni siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja ndio inajulikana kama siku ya Arafa. Sasa katika maeneo yanayofanyiwa ibada ya hija katika nchi ya Hijaz, Saudi Arabia leo, kuna sehemu inayojulikana kama Arafa. Mahujaji wanapokwenda kufanya hija huwa wanakwenda Maka, wanakwenda Mina, wanakwenda Arafa na wanakwenda Muzdalifa. Hizi sehemu nne kwa kila mtu anayekwenda kufanya hija anatakikana aende katika sehemu hizi, ila kukiwa kuna aina fulani ya watu ambao wanakwenda kuhiji ambao ni kidogo, wanaweza kukosa kwenda Maka wakaenda moja kwa moja Arafa. Sasa Maka ndipo penye Alkaaba, ibada ya tawafu inafanyika pale, kuizunguka Alkaaba mara 7. Ibada ya sa'i inafanyika pale, kwenda baina ya Safa na Marwa mara 7. Sasa hapa ni Maka. Kisha kukata nywele kama au kupunguza nywele baada ya kukamilisha umra panafanyikia Maka. Ibada ya hija inafanyika katika viwanja vya Arafa, na hii ndio siku ya 9. Siku ya 8 watu wanatoka, ima wanakwenda Mina au wengine wanakwenda kulala katika viwanja vya Arafa, na pale wanafanya ibada usiku mzima, na wanapoamkia asubuhi hali kadhalika wanaendelea na ibada mpaka mchana, dhuhuri na alasiri, wanachanganya swala pale, wanaziswali zote pamoja. Inapokaribia magharibi, kabla ya jua kuzama au linapokuwa linazama, inabidi waondoke waende katika viwanja vya Muzdalifa. Muzdalifa wanalala pale, wanaokota mawe ya kupiga shetani, na halafu kesho yake ambayo ndio siku ya 10, siku ya Idi, watu waliokuwa sehemu nyingine wakisherehekea Idi, mahujaji wanatoka wote kwa ujumla kutoka katika viwanja vya Muzdalifa wanakwenda katika sehemu ya Mina. Mina ndipo panapopigwa shetani.
Kuna vijiwe au viguzo au nguzo au kuta tatu ndizo zinazopigwa mawe, kubwa, ya wastani na ndogo. Haya yanafanyika katika eneo la Mina. Kisha wakimaliza pale, ima waende Maka wakafanye tawafu na ibada nyingine, au wabakie pale kwa muda wa siku mbili, halafu ya tatu ndipo wanapotoka wakirejea Maka kumalizia ibada za hija zilizobakia. Sasa hii sehemu ya Arafa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaja hapa katika aya 198, fa idha afadhtum min arafatin, na mtakapomiminika kutoka Arafati, yani siku ile ya tisa mshakaa pale, mshafanya ibada, mnaondoka kwenda Muzdalifa, kisha mkimaliza kule mnaenda Mina, mkimaliza huko hasa katika hizo Mash'aril Haram, ndio mkimaliza ndio mnarudi Maka. Haya ndiyo yanayofanyika katika sehemu hii. Kwa hiyo Arafa ni sehemu na vile vile Arafa ni siku. Siku hii ya tisa hufanyiwa ibada kwa mahujaji wanapokuwa pale katika sehemu hii. Siku ya Arafa na mahala pa Arafa, mahujaji wanapata yote mawili. Sisi ambao hatuko katika ibada ya hija tunapata siku ya Arafa ambayo ni siku ya tarehe 9 ya mfungo tatu au mwezi wa Dhulhijja. Sisi hatuko Arafa. Sasa kinachotakikana kufanywa katika siku hii adhimu, kwanza tunakumbushana matukio ya kihistoria. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye amefanya ibada hii ya kukaa katika viwanja vya Arafa. Katika uhai wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amefanya hija, na hija hii kaifanya pamoja na masahaba, hija ambayo ni kubwa, hija ambayo ndiyo inayojulikana kama Hijjatul Wadaa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofika katika viwanja vya Arafa, mbali na ibada nyingine zote alizozifanya, aliwahi kutoa hutuba kubwa ya kuwaasa na kuwakumbusha Waislamu mambo muhimu ambayo wanaotakiwa kuyafanya, na aliwakumbusha sana haki mbalimbali wanazotakiwa wazitekeleze baina ya mtu na mwingine, mume na mke, na hali kadhalika mambo kadhaa ameyataja katika viwanja vya Arafa. Kwa hiyo tunapozungumza eneo la Arafa na siku ya Arafa, tunamkumbuka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipowatolea khutba masahaba zake na kuwaeleza umuhimu wa kufungamana na mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile tunaambiwa katika historia kwamba Nabii Ibrahim alayhi salam, yeye hali kadhalika alikwenda pale akawa ni mwenye kusimama mahala pale kwa kufanya ibada kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibrahim akiyafanya haya yote alikuwa anamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kupata kumjua zaidi na yeye afunukiwe zaidi na mambo ya Mwenyezi Mungu. Na ndio wakasema baadhi ya maulamaa kwamba Arafa inafungamana na maarifa. Arafa ni kujua na maarifa ni kumjua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kikubwa tunachotakiwa kukifanya katika siku ya Arafa ni kujirejelea sisi wenyewe katika nafsi zetu ili tupate kumjua Mola wetu vizuri. Ibada tunazozifanya ni nzuri, ibada tutakazozifanya zitatusaidia, lakini ibada kubwa itakayotusaidia sisi na tudumu katika siratu almustaqim ni kumjua Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala vizuri. Na hii siku ya Arafa inatakiwa ibada tunazozifanya zote zituelekeze katika kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu awwalu dini ma'rifatuhu, mwanzo wa kuitekeleza dini yetu sawasawa ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sawasawa. Tutakapomjua Mwenyezi Mungu sawasawa, basi ibada zetu zitakuwa sawasawa na zitakuwa na athari kubwa. Kwa hiyo haya ni masala ya kihistoria, bali tunaambiwa vile vile Nabii Ibrahim alayhi salam pale alipoota ndoto kwamba anamchinja mtoto wake Ismail, alimfafanulia ndoto hii mtoto wake, akamwambia, ewe mwanangu, nimeona mimi katika ndoto kwamba ninakuchinja, je, unasemaje? Mtoto huyu Ismail aloleleka kwa adabu na mapenzi ya wazazi wake wawili, akamwambia, ya abati faal ma tu'mar satajiduni insha Allahu minal sabirin, ewe Mola ewe babangu mlezi, Fanya yale ambayo uloamrishwa na Mwenyezi Mungu, na mimi hakika utanipata katika wenye kusubiri. Sasa walipokuwa wamekubaliana baba na mtoto watekeleze ndoto hii, na ndoto za manabii huwa ni wahi, huwa ni ndoto za kweli, na hususan ndoto hii kaiona Nabii Adam na Nabii Ibrahim alayhi salam zaidi ya mara moja, kama wanavyotueleza baadhi ya wanahistoria. Baada ya kuona zaidi ya mara moja akajua hapa kuna amri. Kwa hiyo ndipo alipomwambia mtoto wake, wakakubaliana, akamtoa katika mji wa Maka. Mama yake Bibi Hajar alikuwa pale, akaambia twende nje ya mji. Ndio wakaenda katika vilima vya Arafa pale, akitaka kumchinja ikawa sheitani amekuwa ni mwenye kuwashughulisha. Wakatoka wakaenda Muzdalifa, ikawa hawakuweza kutekeleza swala hili mpaka walipofika katika maeneo ya Mina, ndipo pale ikawa anamchinja au ameamua kumchinjia mtoto wake pale. Lakini kabla ya kumchinja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kumkomboa Nabii Ismail kwa kumleta kondoo kutoka peponi, ikawa huyu ndio mwenye kuchinjwa badala ya kuchinjwa Nabii Ismail alayhi salam. Alayhi wa ala abihi wa ala nabiyina Muhammad assalam, amani iwe juu yake Nabii Ismail na Nabii Ibrahim na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa mahujaji wanapokwenda katika sehemu hizi wanafata nyayo za mitume hao watukufu, na ndio maana sisi tunaambiwa na maulama kwamba hii hija tunaifanya ni hija ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo inayojulikana kama vile vile ni hija ya Nabii Ibrahim, Alhajjul Ibrahimi. Na ndio tunapokwenda tunakumbuka hata katika kumswalia Mtume tunasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. E Mwenyezi Mungu, mfikishie rehma na amani Mtume Muhammad kama ulivyomfikishia amani na rehma Nabii Ibrahim na jamaa zake Nabii Ibrahim. Na sisi tukimswalia Mtume tunamswalia Mtume na jamaa zake, na tunamswalia Nabii Ibrahim na jamaa zake. Sasa hawa Ali Muhammad na Ali Ibrahim ni jamaa wa Mtume Muhammad na ni jamaa hali kadhalika wa Nabii Ibrahim tunapomswalia Nabii Ibrahim. Tuje katika sehemu ya pili ambayo ni muhimu, nimependa kuizungumza leo. Nini tunachotakiwa tukifanye katika siku ya Arafa kama mchango katika darasa letu? Katika baadhi ya vitabu ambavyo tulivyovipitia vimezungumza baadhi ya mambo ambayo nitapenda kuyataja hapa. La kwanza kabisa, maulama wanatushauri tusiwe ni wenye kusahau jambo moja muhimu, na hili wengi wetu tunaghafilika. Na nachukua fursa hii ikiwa leo tuko katika darasa hili siku ya Jumatano, tuna kesho Alhamisi, kesho kutwa Ijumaa, mtondo Jumamosi na mtondogoo Jumapili. Sasa kuna baadhi ya watu watasherehekea Idi siku ya Jumapili na wengine watasherehekea Idi siku ya Jumatatu. Kwa wanaosherehekea Idi siku ya Jumapili, Arafa itakuwa ni Jumamosi kwa wanaofata Saudia na wanaofata hisabu nyingine zozote. Na watakaosherehekea Idi siku ya Jumatatu, siku ya Arafa itakuwa kwao ni siku ya Jumapili. Haya nitakayoyataja hapa yanatakiwa kufanywa usiku wa kuamkia siku ya Arafa kwa mujibu wa yakini uliokuwa nayo. Enyi ndugu zangu Waislamu, kama una yakini wewe kwamba Idi ni siku ya Jumapili, basi Arafa yako ni Jumamosi. Na ewe ndugu yangu, kama una yakini kwamba Idi ni siku ya Jumatatu, basi Arafa ni siku ya Jumapili. Hatuna haja ya kugongana, hatuna haja ya kuvurugana, hatuna haja ya kutukanana, hatuna haja ya kuzozana. Haya ni masala ya yakini. Ikiwa wewe una yakini kwamba kesho ni Idi, basi wewe yakini yako ifanyie kazi, na muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wengine wapate yakini kama yako. Lakini kama hawatoipata, hakuna haja ya kuvurugana na kugongana. Hizo zama zishapita. Tunachotakiwa sisi ni tujielekeze kwa Mwenyezi Mungu tunayetaka kumridhisha. Sisi sote tunataka kumridhisha Mwenyezi Mungu. Hii dini si ya mtu, hii dini ni yake yeye mwenyewe. Una yakini kwamba Idi wewe ni Jumapili, Arafa yako ni Jumamosi. Una yakini Jumatatu ni Idi, Arafa yako wewe ni Jumapili. Sasa ukishakuwa na yakini, zingatia kuna ibada zinazotakiwa kufanywa usiku wa kuamkia siku ya Arafa, kwa sababu Wengi katika wazungumzaji wanaipa umuhimu mkubwa sana siku ya Arafa, na ni sawa kabisa, lakini mara nyingine tunaghafilika kwamba kuna ibada zinazotakiwa zifanywe usiku wa kuamkia siku ya Arafa, na ndo hapa akasema mmoja katika mashekhe wakubwa, Sheikh Abbas Al-Qummi, anazungumza juu ya umuhimu wa ibada za kufanywa katika usiku wa kuamkia siku ya Arafa. Anasema lailatun mubaraka, huu ni usiku wenye baraka. Wa hiya lailatun munajaa, ni siku ya kumuomba Mwenyezi Mungu dua mbalimbali. Alhajati watauba fihima makbula, haja zako wewe mja wa Mwenyezi Mungu ulizokuwa nazo na toba yako unayotaka kutubu kwa Mwenyezi Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu, hivi viwili, haja zako na toba zako ndani ya usiku wa kuamkia siku ya Arafa ni zenye kukubaliwa. Waduau fiha mustajab, na dua utakazomuomba katika usiku wa kuamkia siku ya Arafa ni mustajab, dua zako zenye kujibiwa. Walilamili fiha bitaati llahi ajru 70 wa 100 sana, anasema na mtu yoyote atakayefanya ibada na kumtii Mwenyezi Mungu katika usiku wa kuamkia siku ya Arafa ana ujira mkubwa sawasawa na ibada zilizofanywa au ujira wa miaka 170. Wa fiha iddatu a'mal, na ndani ya usiku huu wa kuamkia siku ya Arafa kuna ibada nyingi za kufanya. Anataja ya kwanza, anasema mtu amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua mbalimbali, ikiwemo ile dua ya kumwelekea Mwenyezi Mungu yenye kusema Allahumma ya shahida kulli najwa, ewe Mwenyezi Mungu ni wewe mwenye kushuhudia kila najwa, kila mnong'ono ambao mtu ananong'ona baina yake na Mola wake. Kunong'ona ukawa unamwelezea Mwenyezi Mungu tabu zako, watu hawasikii, majirani hawasikii, jamaa zako hawasikii, wewe na Mwenyezi Mungu usiku. Kumbuka haya tunazungumza ni usiku, unamwelekea Mwenyezi Mungu, unamuomba kwa dua hii. Wa maudhi'a kulli shakwa, na wewe ndiye mwenye kurejeshewa kila malalamiko na mashtaka. Wa alim kulli khafia, na wewe ndio mwenye kujua kila yaliyofichikana. Dua inaendelea, manake ni ndefu, lakini tunachokisema ni kwamba utakapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mwelekee yeye, kwa sababu yeye ndiye mwenye kutegemewa. Kwa wenye kupenda kuifuatilia dua hii neno kwa neno, basi warejee katika kitabu Mafatihul Jinan katika sehemu ya amali zinazofanywa katika usiku wa Lailat Arafa, usiku wa kuamkia siku ya Arafa. Sasa haya ndiyo yanayotakiwa kufanywa, na kuna dua nyingine mbalimbali ambazo zinazotakiwa kufanywa ndani ya usiku huo, ikiwemo kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 1000, kuleta tasbihat mbalimbali ambazo zimepokewa katika vitabu mbalimbali. Vile vile kufanya ziara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ahlu baiti wake watukufu. Mtu hajaweza kwenda kumzuru Mtume Madina, basi huko aliko aseme assalamu alayka ya Rasulallah, amani iwe juu yako ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa kusema hivyo ukawa roho yako umemwelekea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, itakuwa ni yenye kukubaliwa. Lakini vile vile panahitajika kuoga usiku huu wa kuamkia siku ya Arafa, uoge, utawadhe, uanze kufanya hizi ibada mbalimbali, bila kusahau kuswali japo rakaa mbili za sunna katika usiku huu wa siku ya Arafa. Sasa mwenye kuweza kuhuisha usiku mpaka alfajiri kwa ibada na afanye, asiyeweza afanye kadri atakavyojaliwa, alale, aamke, aswali salatul fajri. Lakini kama una uwezo wa kuswali salatul laili, salatu tahajjud kabla salatul fajri rakaa 11 zile, basi ziswali, kisha swali rakaa mbili nyingine za kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, alafu kisha swali faradhi yako. Utakapoamka itakuwa ni siku ya Arafa. Sasa hii siku ya Arafa, siku adhimu, ni siku yenye mambo mengi. Miongoni mwayo ni kujua kwamba hii ni idi kubwa, ingawaje haijatajwa siku ya Arafa kama ni idi, lakini hakika ndio moja katika siku za idi, siku tukufu.
Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema alhaju Arafa, haji hii, hija hii tunayofanya ni hii Arafa. Sasa hii ni kutokana na umuhimu wake uliokuwepo, na ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaalika waja wake wawe ni wenye kumtii na kufanya ibada katika siku hii, na yeye mwenyewe amewakunjulia mambo mengi ya kheri na baraka na hisani nyingi za kuwafanyia. Sheitani katika siku ya Arafa amefanywa kuwa ni dhalili, ni hakiri, ni mtu, ni kiumbe ambaye hana thamani katika siku hii, na amekasirikiwa zaidi kuliko siku nyingine yoyote. Sasa pamepokewa aina mbalimbali za ibada za kufanywa katika siku ya Arafa, ikiwa miongoni mwayo ni kufunga katika siku ya Arafa kwa mtu ambaye atashindwa kufanya, kwa mtu ambaye anayeweza kufunga na akafanya ibada za Arafa basi afunge. Narudia tena, kwa mtu ambaye anaweza kufunga na akafanya ibada za siku ya Arafa basi afunge. Vipi ikiwa hawezi kufunga katika siku ya Arafa? Ndio hapa ikasemwa kwa mtu ambaye atakuwa dhaifu katika kufunga siku ya Arafa basi asifunge, lakini asikose kufanya ibada za Arafa. Kwa hiyo kuna khiari mbili, unaweza kufunga ukafanya ibada za Arafa, funga na ufanye ibada za Arafa. La, huwezi kufunga lakini usikose kufanya ibada za Arafa. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo ni muhimu. Usikose basi yote, usikose kufunga ukakosa hali kadhalika kufanya ibada za Arafa. Sasa tukisema ibada za Arafa ziko mbalimbali. Ya kwanza tumesema siku hiyo mtu aoge, halafu kama mwenye kuweza kuamka na swaumu aamke na swaumu, kisha afanye ziara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ahlul baiti wake, kisha aswali salatu dhuhri. Fajiri tumeshasema mtu ameswali, swali salatu dhuhri, nafila, sunna zako, mustahabat, swali na salatu asri. Ukimaliza salatu asri, sasa ndo kuna kuja hizi dua ambazo zinazotakiwa na ibada za kufanywa. Miongoni mwazo swali rakaa mbili baada ya salati al-asr, swali rakaa mbili, na ikiwezekana ibada hizi zifanyike mahala ambapo hakuna dari, hakuna kitu kimezuia, yani uwe wewe mahala pawazi, jua lile linakuangaza endelea kufanya chini ya mawingu au chini ya mbingu, kaa pale, fanya ibada zako mkiwa mmejumuika pamoja, ni vizuri zaidi. Sasa baada ya hapo ndo zinakuja sasa hizi ibada mbalimbali ambazo zimepokewa kutoka kwa Ahlu Baiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni ibada mbalimbali, lakini tutazitaja kwa ufupi. Kwanza ni kusoma Qur'ani kadri mtakavyoweza, kisha kumsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuleta tasbih, subhana alladhi fi samai arshuhu, ametakasika na machafu yule ambaye arshi yake iko katika mbingu. Subhana alladhi fil ardhi hukmuhu, ametakasika na machafu yule ambaye katika ardhi hukumu ndio utawala wake uko. Subhana alladhi fil quburi qadauhu, ametakasika na machafu yule ambaye yale anayoyaamua maamuzi yake yanadhihiri makaburini. Hakuna mtu anayekataa. Ukifika wakati kufa ukatae kufa, na Mwenyezi Mungu anapitisha yale aliyoyaamua kaburini. Subhana alladhi fil bahri sabiluhu, ametakasika na machafu yule ambaye katika baharini ndio kuna njia zake. Subhana alladhi fi nnari sultanuhu, utawala wake, uwezo wake, ametakasika yule ambaye uwezo huo unaonekana katika moto. Subhana alladhi fil jannati rahmatu, ametakasika na machafu yule ambaye katika janna, peponi, rehma zake zitaonekana. Subhana alladhi fil qiyamati adluhu, ametakasika na machafu yule ambaye katika siku ya kiyama uadilifu wake utakuwa ni wenye kutambaa na kudhihiri. Subhana alladhi rafaa as-samaa, ametakasika na machafu yule ambaye ameinyanyua mbingu. Subhana alladhi basata al-ardha, ametakasika na machafu yule ambaye ameitandaza ardhi. Subhana alladhi la malja Wala manja minhu illa ilayhi, ametakasika na machafu yule ambaye hakuna marejeo wala makimbilio isipokuwa ni kurejea kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa pametajwa subhana, umesahau haya yote, kaa sema subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ametakasika na machafu Mwenyezi Mungu, ametakasika na aibu Mwenyezi Mungu, ametakasika na upungufu Mwenyezi Mungu. Yani hana upungufu, hana chochote kilichokosekana kwake. Ndiyo maana ya subhana. Unapoitaja jitazame wewe mwenyewe. Tumesema Arafa ni siku ya kurudia kumjua Mwenyezi Mungu. Jitazame wewe kila kiungo alichokuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani angekupa wewe zawadi awe anakupenda akupendavyo? Nani angekupa hayo macho uliokuwa nayo? Nani angekupa hiyo midomo uliokuwa nayo? Nani angekupa hiyo pua uliokuwa nayo? Nani angekupa hicho kichwa ulichokuwa nacho? Na ndani ya kichwa hicho huo ubongo uliokuwa nao, na namna gani unaweza kufikiri wewe? Nani aliyekupa ulimi na mdomo huo wenye meno na hicho kinywa chenye meno na ulimi na mate ukaweza kutamka? Nani aliokupa uwezo huo? Sasa unaposema subhanallah, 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 jaribu kuzingatia hayo na mengineyo na mengineyo. Umesahau kusema yote hayo, basi sema umetakasika na machafu ewe Mwenyezi Mungu, umetakasika na aibu ewe Mwenyezi Mungu, umetakasika na upungufu ewe Mwenyezi Mungu. Maanake Mwenyezi Mungu ni mkamilifu. Hii ni moja katika ibada zinazotakiwa kufanywa. Kisha kuna kuleta tahlili, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa yumitu wa yuhyi wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lete la ilaha illa Allah, kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, yeye peke yake, hana mshirika, kwake ndio kwenye kheri, na yeye ni muweza wa kila kitu. Rejea mara nyingi, japo mara 10, ukiweza zaidi fanya. Kisha lete astaghfirullah, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah, natubia kwa Mwenyezi Mungu, namuomba msamaha Mwenyezi Mungu. La ilaha illa huwa, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye. Alhayyu, yeye ni wahai. Alqayyumu, yeye ndiyo wa daima na mwenye kubakia. Wa atubu ilaihi, na ninatubia kwake. Rejea neno ya Allah, ya Allah japo mara 10. Ya Rahman, ya Rahman japo mara 10. Ya Rahim, ya Rahim japo mara 10. Ya Badia as-samawati wal ard, ya Dhal Jalali wal Ikram japo mara 10. Yarejee maneno hayo. Ya Hayyu ya Qayyum yarejee japo mara 10. Ya Hannanu ya Mannanu yarejee maneno hayo japo mara 10. Ya la ilaha illa anta yarejee maneno hayo japo mara 10. Kisha omba dua mbalimbali ambazo wewe mwenye haja nazo, jirejelee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka haya tunayosema ni sehemu tu katika sehemu kubwa ya dua ambazo zimetajwa katika vitabu mbalimbali vya dua. Basi tuwe ni wenye kujitahidi kurejea vitabu hivyo. La hatuwezi, rudia katika websites za dua mbalimbali ikiwemo duas.org. Hii ina maelezo kama haya ambayo tumeyataja, duas.org, www.duas.org. Tazama amali zinazofanywa siku ya Arafa, utayakuta haya ambayo tunayasema. Sasa haya ni baadhi ya mambo ambayo tulipenda tuyaseme kuhusiana na siku hii adhimu, siku ya Arafa. Tuje katika swala la kuchinja. Darsa letu limeshika sehemu hiyo ya pili. Sisi tunapozungumza habari ya kuchinja, kuna umuhimu sana, umuhimu mkubwa sana wa kila mmoja wetu kwa uwezo wetu tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kufanya bidii kuchinja Kuchinja huku ni katika siku ya Idi, siku ambayo ni ya Eid al-Hajj, tarehe 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Ndugu zangu, napenda niseme kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia sisi kila ambacho tunachokihitajia, na hii kuchinja kuna tusaidia kitu kimoja, kuna tusaidia kujua kwamba Mwenyezi Mungu muweza ametujalia sisi kuweza kula. Allahu Akbar. Kuna baadhi ya watu ambao alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametujalia neema nyingi. Unakula kuku, unakula nyama ya mbuzi, unakula nyama ya kondoo, unakula nyama ya ng'ombe, unakula nyama ya samaki, unakula wewe unapoamua kula. Lakini ndugu zangu, kuna maskini ambao hawawezi kupata nyama kama sisi tunavyopata. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu tudumishie neema zako na utuongezee ya Rabbi. Sasa siku ya Idi unapochinja udhiya, wewe na mimi ambao hatujenda hija tunajumuika na mahujaji, kwa sababu kila mwenye kwenda kuhiji ni lazima achinje. Kila anayekwenda kuhiji lazima achinje. Wamekwenda watu milioni 4, lazima wachinje wanyama milioni 4. Wamekwenda milioni 6, lazima wachinje wanyama milioni 6. Na kuna wenye kufanya makosa wanapigwa na faini, kafara, wanaongeza. Wale kule wanatakiwa wachinje, ndio wajibu wao. Kula hawana hata nafasi ya kula. Si kila haji anayechinja anapata nafasi japo ya kula maini. Sasa zile nyama zinaachwa kule, wenye kuzishughulikia, kuzipack, kuzipeleka kwenye viwanda, zikawekwa kwenye makopo, zikatumwa katika nchi mbalimbali, wakapata watu kupata hicho kitoweo ambacho kimeachwa na watu wa hija. Wao kazi yao ni kuchinja, waondoke. Na hata kule kwenye kuchinjia wao hawendi, wanatoa maelekezo kwa watu ambao wenye kusimamia. Ama sisi ndio tunaotakiwa sasa tujaribu kuchinja. Jikusuru kadri ya uwezo wako, chinja utakachojaliwa. Sasa ikiwa utaweza kuchinja, utajaliwa kuchinja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia uwe ni mwenye kukubaliwa dua zako na uwe ni mwenye kujaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata kukingwa na mabalaa. Kuchinja kuna kuweka we na balaa. Kuchinja kunavuta baraka. Na kitu muhimu sana ni ule ucha Mungu. Unafanya haya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usije ukafanya kwa ajili ya kujionyesha. Jirani kachinja nini na mimi nitachinja kama yeye. Wewe uchinje kwa ajili ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Hajj, sura 22 aya 37 kama ifuatavyo: lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Nyama hazimfikii Mwenyezi Mungu, zile za wanyama tunazochinja hazimfikii Mwenyezi Mungu, wala damu za wale wanyama hazimfikii Mwenyezi Mungu, lakini unamfikia uchamungu wenu. Ule uchamungu ndo kitu muhimu. Aya hiyo ya 37 sura ya 22 sura Al-Hajj. Kwa hiyo tujitahidi kuchinja. Unapochinja wewe, kwanza unafata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hikma hiyo, kachinja na mimi nachinja, ni sunna yake, nafanya sunna yake. Maswahaba wamefanya na mimi nafanya, Ahlul Bait wa Mtume wamefanya na mimi nafanya. Hichi ni kitu kikubwa, jambo kubwa hili la kuwafata Mtume na waja wema. Lakini la pili, kama tuliposema pale mwanzo kwamba wewe unapogawa ile nyama inawafikia watu ambao walikuwa hawana uwezo. Tazama namna gani ya kila ile nyama yule uliomfikishia akanyanyua mikono kukuombea dua. Dua ala dhahri alqalbi, kama wanavyosema Waarabu, ile dua anayokuombea mtu na wewe hujui, ile ndio dua kubwa unayotakiwa uipiganie. Sasa wapelekee watu nyama utakayochinja, gawa mafungu, lakini usiwadhalilishe watu. Unapowapatia kile kichinjwa, basi wapatie kwa heshima na adabu.
Usiwakosee adabu waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiwakosee heshima waja wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, usiwadhalilishe kwa sababu wewe unacho wao hawana. Aliyekupa wewe ndiye aliyewanyima wao. Kwa hiyo wapatie kwa heshima na adabu, yagawe mafungu, wapelekee kwa uwezo wako. Kuna mengi yamezungumzwa ambayo ni mapendekezo kwamba yule anayechinja basi asinyoe nywele au asikate kucha. Ni mambo yana ikhtilafu ndani yake, anayeamini ayafate, lakini si masala ya lazima kusema kwamba kama mimi nimeamua kuchinja basi ni lazima sitokata kucha, ni lazima nisinyoe nywele. Tunarudia tena swala la yakini. Una yakini wewe na mambo haya yafate, wasiokuwa na yakini waache waendelee na yakini yao katika masala mengine. La muhimu ni ucha Mungu. Ule ucha Mungu ndio kitu muhimu. Unapoyafanya haya, afanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatutaki kuwasahau ndugu zetu wa Gaza, sehemu ambayo kuna matatizo sasa hivi. Wallahi wanakufa na njaa watoto, chakula kimezuiwa kisiwafikie. Sisi tutakula, tutasherehekea siku ya Idi, nyama za kila aina, alhamdulillah. Lakini kule wachilia nyama, hata mkate watoto wengi hawana. Tutakapokuwa tukila nyama hizi na kusherehekea siku ya Idi, tunyanyue mikono yetu, tumwelekee Mola wetu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie ndugu zetu watoke katika matatizo waliokuwa nayo, awajalie Mwenyezi Mungu ndugu zetu washinde mtihani huu, waweze kujitoa katika balaa hii, na awapatie nusra, waweze kumakinika katika siratu Allahi almustaqim, katika njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie sote na atujalie kila la kheri. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awaponyeshe, awajalie subira katika mtihani wa magonjwa haya. Waliokuwa kwenye mitihani Mwenyezi Mungu awavukishe salama, awatoe, na sisi atujalie kila la kheri, tudumu katika mambo ya kheri. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tukawa na salamu zaidi tutazifikisha, lakini kama ikitokea mitambo ikatukorofisha, basi kuanzia leo tunasema Eidkum mubaraka wa taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal. Eid mubaraka kwenu nyote, na Mwenyezi Mungu atakabal kila la kheri insha Allah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.